Ona nikielekea shamba langu, nikielekea kwenye shamba langu nikakuta hali sio nzuri, lakini ilishambuliwa kwa ajili ya mawe. Nilikuwa nimelima heka 5. Kwa kweli tunahangaika sana kwa ajili ya chakula. Tumeona ya kwamba labda serikali kama ina mpango itufanyie, tuletee hata chakula.
Kwa majina naitwa Simon Jacobo Lugata. Hii mvua imenyesha juzi, ilikuwa mida ya saa 12. Ilikuwa na upepo mkali sana. Mvua ilikuwa ya mawe. Kwa mimi mkulima imeniathiri pakubwa sana, maana ndo mazao ambayo nilikuwa nategemea kujikwamua kiuchumi. Imeharibu sana. Lakini tulikuwa tunaiomba serikali kama kuna uwezekano iweze hata kutusapoti kwa hili janga ambalo limetokea.
Naitwa Neema Alfred Selia, ni afisa takwimu katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba kwenye timu ya maafa. Tumefika katika kijiji cha Buyogo kuja kuangalia maafa yaliyotokea. Majira juzi tarehe 17 mvua ilinyesha mvua ya mawe. Imeathiri maeneo ya wakulima ambapo walikuwa wamelima mpunga, alizeti, viazi, mtama. Kwa hiyo sisi kama maafisa wa halmashauri tumekuja kuangalia namna gani wakulima hawa wameathirika. Kiukweli ni mashamba mengi sana ambayo yameathirika, zaidi ya heka 100. Tumeshaona na tumeonana na baadhi ya wakulima, tumeongea nao.
Naitwa Silas Sebastian Masele, ni afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Buyogo. Siku ya tarehe 18, siku ya Jumamosi, kulinyesha na mvua ambayo haikuwa kubwa, lakini mvua hiyo ilikuwa na upepo ambayo upepo uliambatana na mawe. Sasa mvua hiyo, mawe hayo yaliathiri mazao mbalimbali kama vile mpunga, kama tunavyoona hivi hapa ni shamba la mkulima hapa ambalo limeathiriwa sana, lakini pia viazi vitamu, mtama, lakini pia upepo ulisababisha baadhi ya nguzo zikadondoka, nguzo za TANESCO na baadhi ya nyumba kama 7 kwenye kitongoji hiki cha Buyogo. Jana hiyo siku ya Jumapili tulifika kuona hali halisi na tulijionea kweli mashamba haya yameathiriwa. Tunakadiria kiasi cha zaidi ya ekari 100 zimeathiriwa na hii mvua iliyoambatana na mawe. Tunapenda sasa kuiomba serikali iwasaidie hawa wananchi, pengine msaada wa kitaalamu. Tunaomba maafisa kilimo waweze kufika katika maeneo haya ili waweze kusaidia, pengine labda haya mazao yaliyobaki, labda wakipata msaada wa kitaalamu, labda anaweza akarudi katika hali yake.